Mimi hapa nimekuja na goli la mama shilingi milioni 20 na sasa hivi nitawakabidhi Yanga.
Sawa, wakati mkabidhi Rais wa Yanga yuko hapa Engineer Hersi Said, mwendelezo ambao umeendelea kwa Yanga katika michuano hii ya kimataifa. Motivation ya pesa hii na ile ambayo mnaweka inakwenda kuongeza nini katika mchezo wa marudiano?
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hiki ambacho anakuja kukifanya hapa ndio ambacho siku zote kinawapa nguvu wachezaji wetu. Sasa ushindi hizi milioni 20. Mheshimiwa Rais anakabidhi milioni 20. Kwa kweli nasikitika, kwenye mfuko kuna milioni 30.
Kuna change.
Kubwa sana. Captain, umeona mambo haya? Mheshimiwa Rais kaweka hela ya ziada, mmeshindwa kuipata.
Yaani za Yanga hizi hapa change narudi nayo.
Hebu niambie. Kwa kweli tumeumia sana. Fikishia salamu Mheshimiwa Rais, tumeumia sana.
Sawa, sawa, sawa.
Tutakutana tena tarehe 24 kwenye mchezo wa marudiano. Uje na mfuko ukiwa umejaa.
Asa, na mimi naomba nimkabidhi sasa Captain njoo simame na nani hapa? Na Dickson hapa. Simameni pamoja. Ehe.
Sawa.
Mheshimiwa Rais, naomba nikabidhi shilingi milioni 20 za goli la mama. Goli moja shilingi milioni 5, magoli manne shilingi milioni 20. Mheshimiwa Rais anashukuru kwa ushindi mlioupata, anawapongeza sana, anawaomba mshinde mechi zote za michuano hii ya kimataifa.
Nimezipokea milioni 20 na mimi moja kwa moja nazikabidhi kwa captain kwa niaba ya wachezaji na technical staff.
Kinagaiwe.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Utamuuliza captain anasemaje kwa Mheshimiwa Rais?
Captain, nimepokea. Nimepokea. Sasa ni chachu ya mechi ya Jumamosi.
Captain, wewe sijamaliza. Mheshimiwa Rais anakuangalia sasa. Nini kauli yako kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameweka pesa hii?
Naambia kwamba asante mama kwa hii chachu ya kuweza kupush vijana wako. Tunakuambia kwamba tunakuahidi kwamba hatutokuangusha kila mechi, mzigo uweze kuongezeka kama huu. Huu ulikuwa uwezo ni mdogo. Lakini kwa siku ndio kusudi kupata goli 7, tushukuru kwa milioni 30.
Yanga.